Sifuna! No ODM! No Sifuna! No ODM! Sasa hivi tunavyoongea sisi tumeonyesha ishara kwamba tunapenda kijana yetu Sifuna. And we are not going to allow anybody.
Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi kule Trans Nzoia County pamoja na Bungoma County, masaa machache kabla ya Edwin Sifuna ama timu ya Linda Mwananchi kufika siku ya kesho katika ziara zao za Linda Mwananchi Rallies na pia homecoming ya Edwin Sifuna kukaribishwa na kukubalika kama kingpin wa Mulembe Nation. Kabla sijawafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo yanaendelea kukumbana na ODM pale Mulembe Nation sasa hivi, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, huku watu wa Mulembe Nation kutoka Bungoma pamoja na Trans Nzoia County wakiendelea kujiandaa kwa maelfu ili kumpokelea Edwin Sifuna, kama kuna kitu ambacho wamehapa sasa hivi ni kwamba hawataki mambo ya ODM pale Mulembe Nation. ODM ilikufa na Baba Raila Amolo Odinga, na ninatumai Oburu Oginga anajionea vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, kwa sababu kwa mara nyingine supporters wa Edwin Sifuna ambao walikasirishwa na kufurushwa kwake kutoka ndani ya chama cha ODM wamezichoma zile t-shirts za ODM, wakazichoma reflector za ODM, mpaka wakachoma kofia za ODM kuashiria kwamba hawataki mambo ya ODM, hawataki mambo ya Orange pale Mulembe Nation, Trans Nzoia pamoja na Bungoma County mpaka Kakamega, hawataki kusikia mambo ya ODM sasa hivi. Na sijui hii ODM ya Oburu Oginga pale 2027 kama itakuwa na kiongozi yoyote ambaye atatamani kusimama na tiketi ya ODM kutoka pale Mulembe Nation, kwa sababu uwepo wa Edwin Sifuna sasa hivi pale Mulembe Nation sio tishio kwa William Samoei Ruto peke yake, pia kwa hii timu ya kina Wanga, hii timu ya kina Oburu Oginga, kina Mbadi. Watafanya vipi ili waweze kurudisha imani yao kwa wananchi, wananchi waweze kuwapigia kura viongozi wa ODM pale Mulembe Nation. Watazamaji wangu, nimekuwa nikiwaelezea kwamba yale masaibu ambayo yamekuwa yakimwandama William Samoei Ruto pamoja na UDA ndio hayo hayo masaibu na changamoto ambazo zimekuwa zikiwakumba viongozi wa ODM. Hakuna vile ambavyo unaweza shirikiana na broad-based government ambayo inakataliwa na asilimia zaidi 50 ya wananchi ambao wanaona ya kwamba nchi ya Kenya inaelekea pabaya chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Sasa wananchi, watu wa Mulembe Nation wamefanya maamuzi, wamesema ya kwamba wataingia kwenye hii basi ya the United Opposition, wako tayari kumsupport kijana wao Edwin Sifuna, hata ikiwezekana aweze kugombania kiti cha urais pale mwaka wa 2027. Na kama kuna chama ambacho watazamaji wangu sasa hivi kinachukiwa pale Mulembe Nation ni chama cha UDA. Kwa nini kikamsaliti Edwin Sifuna ambaye alisimama na ile misingi, ambaye alisimama na mambo ambayo Baba Raila Amolo Odinga aliweza kuyatetea? Sasa wamekuja kugundua ikiwa too late ya kwamba kufurushwa kwa Edwin Sifuna kutoka ndani ya ODM ilikuwa ni kama kumsaidia. Ukiangalia vile ambavyo Edwin Sifuna alikuwa hapo awali na vile ambavyo alivyo sasa hivi, unaona kwa kweli Sifuna ni kama wamefanya kumpandisha ngazi ya juu. Walidhani ya kwamba watammaliza kisiasa, walidhani ya kwamba Edwin Sifuna atasaulika eti kwa sababu ameondolewa kama katibu mkuu wa chama cha ODM, lakini kile ambacho hawakukijua, ODM is above leadership. Mheshimiwa Edwin Sifuna is above leadership ya ODM. Yeye sasa hivi yuko juu zaidi kuliko kiongozi mwingine pale ndani ya ODM sasa hivi, na ndio unaona kwa ground mambo yanazidi kukua one term. T-shirt za UDA zinachomwa, T-shirt za ODM zinachomwa. Kama kuna vyama viwili ambavyo vitakuwa na changamoto kuingia pale Luo Nyanza pamoja na pale upande wa Mulembe Nation ni chama cha ODM na UDA. Tumekuwa tukiona masaibu ambayo hao viongozi wake wanakumbana nayo pale ground, wanakuwa heckled, wanazomewa, hata wakipeana pesa bado ground wanasema one term, wanazichoma zile t-shirt za UDA, wanachoma reflector za UDA, wanachoma kofia za UDA, wanazichoma pia t-shirt za ODM. Yani sasa hivi pale upande wa Luo Nation pamoja na Mulembe Nation ni eneo ambalo kwa kweli baada ya Baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, mambo yamekuja kubadilika kabisa, siasa zimekuja kuvurugika. Yule Baba Raila Amolo Odinga ambaye aliunganisha Haya maeneo mawili sasa hivi hayupo, na hakuna ambaye anaweza kuvaa hicho kiatu sasa hivi na kuunganisha haya maeneo angalau kura zao ziweze kuingia kwenye kikapu kimoja. Na sasa Edwin Sifuna ndio atakuwa anatwikwa hilo jukumu siku ya kesho aweze kuwaongoza watu wa Mulembe Nation pale mwaka wa 2027. Sasa hivi tunapozungumza, watazamaji wangu, tayari timu ya Linda Mwananchi kupitia kwa Babu Owino, mbunge wa Embakasi East, wanasema ya kwamba hivi karibuni watakuwa wanazindua chama chao cha kisiasa ambacho kitakuwa na party leader, kitakuwa na mwenyekiti, kitakuwa na deputy party leader, kitakuwa na secretary general, yani kitakuwa ni chama full ambacho kitakuwa na kila aina ya kiongozi. Lakini bado hawajaweza kutangaza kwa kiundani ni kina nani ambao watakuwa ndani ya hicho chama, lakini kama vile ambavyo tunajua viongozi wake watatoka tu ndani ya hii team ya Linda Mwananchi, na ni chama ambacho kitahusisha viongozi kutoka maeneo yote ya Kenya. Hiki ni chama cha Wakenya, hiki si chama cha eneo moja, hiki si chama cha jamii moja, hapana. Hiki ni chama ambacho kitaguzia kila eneo hapa nchini Kenya, kwa sababu ndiposa kumdhibiti William Samoei na kumshinda kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027 inahitaji support ya Wakenya wote, sio support ya eneo moja, hapana, ni support ya Wakenya wote kutoka North Eastern, Rift Valley, Luo, Nyanza, Western, huko kote Gusii Nation, Eastern, North Eastern mpaka mkoa wa Pwani, huko kote ni maeneo ambayo yanahitaji kuungana ili timu ya Linda Mwananchi iweze kupata upenyo wa kuingia uongozini pale mwaka wa 2027. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa Edwin Sifuna, lakini kwanza ningependa kukuwekea video uone vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, mtazamaji wangu. Kama kuna chama ambacho kimekuja kuchukiwa pale upande wa Mulembe Nation, upande wa magharibi, ni hiki chama cha ODM kikifuatwa na UDA. Kabla sijakuwekea hizi video mbili mtazamaji wangu, nakumbusha tena usubscribe hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Sifuna! No ODM! No Sifuna! No ODM! Sasa hivi tunavyoongea sisi tumeonyesha ishara kwamba tunapenda kijana yetu Sifuna. And we are not going to allow anybody. We are not going to allow Sifuna ni kijana ambaye anajielewa na ako na akili timamu kwamba anafanyia watu wote wa Kenya wote kazi. No Sifuna! No ODM! No Sifuna! No ODM! Ndio hii tunasema saa hii. Achukue hewa. Atapata ODM. ODM ni Sifuna. Dawe dawe dawe. Amefanya Sifuna aende.
Ndani hapo.
Babu Owino ni party leader. Chama inakuja very soon.
You are going to be the party leader.
Yes.
Secretary General?
Tunaenda kuchukua Secretary General kutoka Western Region.
All right.
Tuko na baba yetu Orengo atakuwa patron wa chama. Na hii chama itabeba wana Coast, itabeba wana Central Region, itabeba wana Northeastern, itabeba kabila zote.
All right.
Hii si a regional party. Hii ni a national party.
Deputy party leader?
Deputy party leader wako.
All right.
Tuko katika Linda Mwananchi tuko watu wengi.
Who is the party leader?
Babu Owino.
Party leader is Babu Owino.
Yes.
Chairman?
Sasa Secretary General ndio tulisema iende sasa Western.
Western. Chairman?
Party leader ibakie Babu.
Okay.
Chairman tunaweza peleka Central ama tupeleke Coast Region.
All right.
But tuta balance zote.
So Babu Owino ukisema wewe ndio party leader, it means this is your party.
This is our party. There is no my party. That is why tumetoka.
Unajua Wakenya wamezoea ile kama baba alipokuwa party leader wa ODM ilikuwa chairman kama Jubilee, naye party leader akiwa ni Uhuru Kenyatta ni chama chake.
That is why Hapana.
DCP party leader akiwa ni Rigathi ni chama chake. Yaani Wakenya wamezoea kama vile UDA party leader ni Rais William Ruto, basi chama ni chake. So when you're the party leader of this political party,
Chama is for all of us. Sisi we are not
All right.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Na kwa kweli watu wa Mulembe Nation, watu wa Bungoma, Kakamega, Trans Nzoia County wameamua kujitokeza kwa maelfu siku ya kesho ili kuwapokelea viongozi wa Linda Mwananchi na haswa kumkaribisha Edwin Sifuna kule nyumbani. Ni hafla ambayo itakuwa ni kubwa, na tunaomba Mungu ya kwamba ni mkutano ambao hautatatizwa na goons kwa sababu kumekuwa na mtindo ambapo goons wamekuwa na hizo tabia za kuvamia timu ya Linda Mwananchi, wamekuwa na hizo tabia za kuwapiga mawe mpaka mali zinaharibiwa, wengine hadi wanapoteza maisha yao. Lakini kile ambacho napenda na wafuasi wa Edwin Sifuna na wafuasi wa Linda Mwananchi ni kwamba siku zote wamekuwa wakisimama na kumlinda Sifuna, kuhakikisha kwamba hakuna mtu yote ambaye atavamiwa, hakuna kiongozi wa Linda Mwananchi ambaye ataathirika kwa njia yote ile. Kwa hivyo kesho kule upande wa Mulembe Nation tunatumai ya kwamba Edwin Sifuna atapokelewa vizuri, atafanya mikutano zake za kisiasa bila fujo, bila ghasia na bila kuvurugwa. Acha akutane na watu wa nyumbani, acha awapange. Je, tunapoelekea pale mwaka wa 2027 ni lipi ama ni yepi ambayo wanastahili kutarajia kutoka kwa timu ya Linda Mwananchi? Je, ita front presidential candidate? Je, itaungana na the United Opposition? Hayo ndio mambo ambayo tunataka kusikia, kwa sababu mpaka sasa hivi Edwin Sifuna hajatangaza msimamo wake rasmi, ingawaje wananchi wako na maoni yao, wanamuomba aweze kusimama kama rais pale mwaka wa 2027, yeye hajaweza kutangaza, lakini tuna matumaini ya kwamba atakuwa anatupea mwelekeo siku ya kesho. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha usubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Mseme mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.